Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa licha ya kuwa bado kipenga hakijapulizwa, wanaotajwa zaidi kwenye kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo la Mbeya mjini kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ni Dr. Tulia Ackson atakayetetea kiti chake na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chadema Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Siasa katika jimbo hilo zimezidi kupamba moto ambapo Sugu anazidi kuimarisha kurudi tena bungeni. Tayari amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa baada ya kumshinda mchungaji Peter Msigwa. Vita ya kumlinda Dr. Tulia sio yake peke yake, ni jambo ambalo baadhi ya viongozi wa CCM katika mkoa wa Mbeya wamelibeba kama suala la chama, kwa sababu anaupa heshima mkoa huo hasa katika uwakilishi wake wa IPU. Mwananchi imefanya mahojiano maalum na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC mkoa wa Mbeya Ndele Mwaselela, ambaye anaeleza sababu za kutaka Dr. Tulia aendelee kuwa mbunge katika jimbo la Mbeya mjini kwa mara nyingine tena. Mwaselela amesema sababu ya kumuunga mkono Dr. Tulia ni kwamba mbali na kuwa mbunge wa Mbeya mjini, pia ni kioo cha jamii kwa wanambeya na Watanzania kupitia nafasi yake ya spika wa bunge na rais wa IPU. Nafasi alizonazo Dr. Tulia akiongoza na ukiachana na ubunge ni kubwa. Tumepata bahati mbunge wetu wa Mbeya mjini ni rais wa IPU. Kwa nini tuipoteze? Kwenye hili ni lazima tuwe wazi. Hatujamzuia mtu kugombea naye, lakini tunamlinda Dr. Tulia kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, baadhi ya watu pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba uchaguzi umekuwa ni mkali kweli kweli na mchuano umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Mtu akasema Mbeya ya Tulia imetulia sana, hakuna maendeleo. Jiji la spika wa rais wa IPU lina traffic light moja tu. Mwingine anasema hizi nafasi za Tulia zinamsaidia nini mwananchi wa Mbeya katika maisha yake ya kila siku? Mwingine anasema Tulia kuwa rais wa IPU kunaleta tija gani kwenye maisha ya mwananchi mmoja mmoja, na kwa nini uchaguzi wa ugeuze kuwa ni vita kama kweli anakubaliwa na wananchi? Waandishi, ulizeni maswali ya msingi yanayoweza kukidhi matarajio ya wananchi. Mwingine anasema Mbeya hawezi kuchagua CCM, hata nusu ya kura za Chadema huwezi kuipatia CCM. Mwingine anasema Ndele Mwaselela, sahau Tulia kurudi kwenye nafasi hiyo, naongea kama rais wa wasafu wote, Chifu Mwaliambi. Mwingine anasema wanaisumbua tu, hawamwezi Sugu. Mwingine anasema Mbeya ni ya Sugu, huyo mama anategemea jeshi la polisi tu, ila ukweli upo wazi. Mwingine anasema kioo bila maendeleo ni sawa na bure. Mwingine anasema nikimuonaga huyu mama siku nzima inaharibika kabisa. Anasema vitu vingine bana, eti IPU inawasaidia wanambeya kitu gani? Mwingine akasema subirini kipyenga kwenye jimbo lake analokuja. Mwingine anasema sasa kuwa kiongozi wa IPU wananchi wa pale Mbeya mjini inamsaidia nini? Yaani bado hatuja focus kwenye mambo ya msingi. Mwingine anasema binafsi ninavyotambua kama uchaguzi ni wa haki, Sugu anashinda. Mwingine anasema wacha inyeshe tujue panapovuja. Mwingine anasema kazi ya bunge ni nini na hizo nafasi zinawasaidia nini watu wanaompa kazi ya kuwakilisha zaidi? Alichokifanya ni kuweka gari la kuweka msiba pale. Mwingine anasema kwani lazima agombee Sugu? Chadema ina watu wengi na wenye sifa. Mwingine anasema hawana hoja kabisa, unaweza kujiuliza Tulia akiwa rais wa IPU inamfaidisha nini wananchi wa Mbeya moja kwa moja? Mimi nafikiri washindane kwa hoja na Jongwe, wananchi wataamua, sio swala la kumlinda mgombea fulani. Mwingine anasema mmeshalipwa kila muda mnaoposti. Mwingine anasema kwa mtazamo wangu naona Chadema waliona mbali sana kumweka Sugu. Mwingine anasema eti kioo cha jamii kwenye nini sasa hicho kitu? Mwingine anasema wametusababishia umaskini CCM, hatutaki tena ujuaji. Mwingine anasema kwenye mitandao siku zote Chadema ni washindi, kwenye uhalisia CCM washindi. Mwingine anasema Tulia angekuwa mbunge wa kawaida angeshinda, ila ni spika, yani kazi ipo, Sugu hatoboi hapo. Mwingine anasema wangetulipa kwanza wakandarasi wadogo wadogo, halafu ndo akaendelea na mambo yao. Jamani, tunaishi kwa tabu sana. Mwingine anasema wamtafutie jimbo lingine akagombee, ila sio hapo hapo bwana, mziki mzito. Mwingine anasema mziki wa Sugu wakienda kwa haki CCM hawatoboi, lakini watatumia zile mbinu zao za goli la mkono. Mwingine anasema Mbeya mjini hivi, Mbeya mjini mnajulikana kama uko wapi kweli? Kila sehemu ni mjini, washamba nyie. Mwingine anasema mbunge kazi yake ni kuwakaribisha wananchi wa jimbo lake bungeni, hasa hawakuwakilisha kero za wananchi mlio wadhamini. Mwingine anasema kwa maendeleo ya Mbeya hao wote wanahitajika bungeni. Mtu mwingine anasema kama mwana Mbeya anaheshimu sana kuwa na spika wa bunge la Tanzania na rais wa mabunge duniani, lakini wana Mbeya tunachoangalia nini? Tumenufaika na maendeleo gani yamepatikana? Mbeya ni yetu sote. Mwingine anasema CCM Mbeya labda waibe kula kama walivyoiba 2020 kwa Mbeya. CCM haipo, Sugu ndio rais wa Mbeya. Mwingine anasema neno tunamlinda hapo lina maana gani? Mwingine akasema Tulia, hata ukishinda bado kuna nafasi ya uteuzi ataipata ili aendelee kutupa heshima pia. Mwingine anasema hilo jimbo la ligawane ili mmoja apate hili mwingine apate lingine. Mwingine anasema Tulia yupo katika orodha ya wabunge wa CCM waliopitishwa kwa nguvu za Magufuli katika uchaguzi uliogubikwa na utata mwaka 2020. Kwa hiyo Tulia sio chaguo la wananchi wa Mbeya. Sugu ndiye kipenzi cha wana Mbeya. Kama vipi uwekwe mdahalo kati ya Sugu na Tulia tuone nani atakayeshinda. Mwingine anasema si walisema waligawana jimbo, bado hatujaliona kipi ambacho kinaendelea. Mwingine anasema uongozi wa IPU ni wa kuchaguliwa na ni wa muda, haiwezi kuwa kigezo cha kufosiwa mtu ashinde ubunge. Hata uspika alionao ni wa kikatiba tu. Mwingine anasema Tulia anatulia na anatumia nguvu kubwa sana, ila hakubariki Mbeya, imerudi nyuma tangu alivyokuwa mbunge. Mwingine sasa tuna viongozi wa ajabu. Sasa IPU inasaidia nini kwa wananchi wa Mbeya? Mwingine anasema wananchi wa Mbeya wanajua ukweli halisi wa kidemokrasia. Amani ya kweli hupatikana kwa haki kutendeka, moja ya maeneo yenye wananchi wanaoelewa kuhusiana na Mbeya. Mwingine anasema ishu ya bandari yeye alikuwepo, ugawaji wa baadhi ya maeneo yenye akiongea kitu hususan watu wa Mbarali, Kia, Loliondo na sehemu nyingine. Sasa uongozi wa IPU unatusaidia nini kama yeye mwana kwetu atatutetea kwa msaada gani? Mwingine anasema CCM itafikia kuiba kula, basi hivyo ndio ambavyo itaweza kushinda. Mwingine anasema wadhibiti mvua ya wana Mbeya, unawajua wanasiasa, traffic light ni moja na jiji letu eti Sugu alifanya mambo mengi mno. Mwingine anasema ninavyowafahamu wana Mbeya wanajitambua, kama mbunge wenu anakubalika, kwani mtangaze kumlinda na mtamlinda vipi? Mbona mnatuacha na maswali mengi? Hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye jimbo la Mbeya mjini ambapo wagombea ni wawili kati ya Sugu pamoja na Tulia Ackson ambao wanakaribia kuchuana vikali kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ili kila mmoja aweze kufika pale bungeni. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.